بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufiki na kutupa uwezo wa kuweza kuonana tena kwenye swalatul jumua nyingine ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab al-Murajjab, ambao mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema mwezi huu umeitwa Rajab kwa sababu ya rahma tusabbu fiha sabba, kwa sababu rahma, upendo wa Mungu, huruma ya Mungu katika mwezi huu wa Rajab inamiminwa kumiminwa. Yani huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya huu mwezi wa Rajab ni kubwa mno kuliko masiku mengine yoyote. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kwa kukumbushana tu, achilia mbali mwezi wa Rajab ni mwezi mtakatifu, lakini pia una matukio mengi ambayo yametokea ndani ya mwezi huu wa Rajab. Katika matukio hayo ni tukio la vita vya Khaybar vimetokea ndani ya mwezi huu. Katika matukio hayo ni tukio la Isra na Mi'raj na Bi'tha limetokea katika mwezi huu. Lakini vile vile tukio la msafara wa Abi Abdullah al-Husayn kutoka Madina na kuelekea Maka na baadaye Karbala, msafara huo vile vile ulianza ndani ya mwezi huu wa Rajab. Katika mwezi huu wa Rajab ni mwezi ambao tuna matukio yasiyopungua manne ya vifo vya watu watakatifu na waheshimiwa. Msiba wa kwanza ni shahada wa mmoja katika maimamu na viongozi walioachwa ni Mtume Muhammad, al-Imam Ali al-Hadi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala. Shahada ya al-Imam al-Hadi imetokea ndani ya mwezi huu. Shahada ya al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam imetokea katika mwezi huu. Wafati wa mlinzi wa Mtume Muhammad Wa mlinzi wa Uislamu Abu Talib rahimahullah wa alayhi salam umetokea katika mwezi huu. Lakini kifo vile vile cha mama mpambanaji, mama shujaa wa Karbala, Maulati Zainab Ummul Masaib salawatullahi wa salamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kifo chake hicho vile vile kimetokea katika mwezi huu. Mwezi huu wa Rajab, licha ya kuwa mwezi mtakatifu, kuna wilada za watu watakatifu wanne wamezaliwa katika mwezi huu. Wa kwanza ni Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kiumbe pekee katika historia aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba, hajazaliwa kabla yake yeye mtu yoyote wala baada yake yeye, ni Ali ibn Abi Talib pekee, kwa makubaliano ya wanahistoria wote Masuni na Mashia, kwamba Ali ibn Abi Talib amezaliwa ndani ya Al-Kaaba, na alama ya kupasuka Al-Kaaba na kuingia mama yake Fatima binti Asad iko mpaka leo na itaendelea kubakia katika Al-Kaaba ila qiyami saa. Amezaliwa katika mwezi huu. Lakini vile vile Al-Imam Muhammadul Jawad Taqi amezaliwa mwezi huu. Al-Imam Muhammadul Baqir amezaliwa mwezi huu. Maulati wa Sayyidati Sukaina bintul Husain naye vile vile amezaliwa katika mwezi huu. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tunapozungumzia mwezi huu wa Rajab, ni mwezi mtakatifu katika pande zote na katika nyanja zote. Mada yetu na maudhui yetu inahusiana, ambayo itakuwa ni darsa yetu ya pili, inahusiana na malezi, na tumeipa jina taqwiyatu durusi diniya fi lmadaris alakademi au fi lmadaris alakademiya, kuvipa nguvu vipindi vya dini au kutilia nguvu darasa za dini mashuleni. Taban, unwani hii au maudhui hii tumeichagua kwa sababu ya mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, kwa sababu ya umuhimu wa shule, kwa sababu ya umuhimu wa skuli. Shule ndiyo kila kitu. Shule ndiyo kitovu cha elimu. Shule ndiyo panapotengeneza watu wanaoitwa wasomi. Shule ndiyo inayotengeneza maprofesa. Shule ndiyo inayotengeneza mainjinia. Shule ndiyo inayotengeneza madaktari. Shule ndiyo inayotengeneza wasomi. Kwa hivyo uzito wa jambo la shule, na ninasikitika kwa sababu za mbinu za wakoloni na mikakati yao ya kutofautisha elimu ya dini na elimu iliyoitwa isiyokuwa ya dini. Ni makosa makubwa. Wa ila ilmu asili yake ni moja. Hatuna ilmu ya dini na elimu ya dunia. Hatuna elimu ya kizungu na elimu ya dini, la. Ilmu zote ni moja, kama tulivyosema katika mihadhara iliyopita. Kwa hivyo shule ndiyo kila kitu, university ndiyo kila kitu, high schools ndiyo kila kitu. Maraisi wanatengenezwa huko mashuleni, mawaziri wanatengenezwa mashuleni, wabunge wanatengenezwa mashuleni, watendaji wakuu wanatengenezwa mashuleni. Kwa hivyo mada hii nimeichagua kwa sababu ya umuhimu wa shule, ya umuhimu wa madrasa. Madrasa ni Kiarabu, Kiswahili ni shule. Kwa hivyo tukisema madrasa tunakusudia shule, tunakusudia madrasa. Kwa hivyo ni mahala muhimu.
Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini maudhui hii? Maudhui hii ni kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili uliotawala katika jamii yetu. Mmomonyoko wa maadili ambao umetawala katika jamii yetu ya Kitanzania ni mmomonyoko uliopindukia, ni mmomonyoko ulioko kinyume na mila zetu na desturi zetu na ada zetu. Na bahati nzuri makabila ya Kiafrika, culture zao, mila zao, desturi zao zote zinalingania katika tabia njema. Kwa hivyo tumetoka leo sisi hatujulikani mila zetu ni zipi, hatujulikani sisi ni Wazaramu, maana mila za Kizaramu hatuko nazo tena. Hatujulikani ni wazungu, na wazungu hao pia hatujui, je, sisi ni Wamarekani au ni Waingereza au ni Wakanada, pia hatujui. Kwa hivyo jambo la pili ni maadili kumomonyoka katika jamii yetu. Na shule, vyuo, vitengo vya elimu vitanusurika na vitakuwa ni vitengo kweli vya kufaidisha watu itakapokuwa maadili yapo kwa wasomi. Katika Surat Al-Jumua aya ya 2, Mwenyezi Mungu anasema, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempeleka katika jamii ya ummiyin, jamii ya watu wasiojua kusoma, mtume anayetokana nao. Mtume huyo alikuwa akiwasomea aya za Mungu, alafu wayuzakihim, alikuwa akiwalea kiroho, alafu wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akiwafunza kitabu na hikma. Naendelea kusema kwamba ukiangalia hii aya, kazi ya kwanza ya mtume aliyepelekwa kwa watu ilikuwa ni kulea nyoyo zao, ni kutengeneza maadili yao, ni kulea tabia zao, ni kutengeneza roho ili wawe watu. Inawezekana una miguu miwili, una mikono miwili, una uso, una macho, lakini si mtu, lakini si mwanadamu. Bali simba ni salama, ni safe kuliko wewe, pamoja na kwamba una miguu, una uso na una kichwa. Kwa hivyo mitume ilikuwa kazi yao ya kwanza, wayuzakihim, ni kuwalea watu kimaadili. Na miaka 13 ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
katika ardhi ya Makka, Mtume hakufanya vita na mtu, hakuzozana na mtu. Ndani ya miaka 13 alikuwa akifanya kazi moja tu, kazi ya kuwalea maswahaba wake, kazi ya kutengeneza maadili. Kwa hivyo mada hii na maudhui hii ni muhimu mno kwa mustakbali wetu na kwa mustakbali wa watoto wetu. Ukitaka kuangalia umuhimu wa shule, umuhimu wa vyuo na mashuleni, amka asubuhi saa 10. Billahi alaik, watoto wa umri wa miaka 6, miaka 7 wameamka, wamebeba mabegi, wanaelekea mashuleni, na wazazi wameamka, kuonyesha uzito wa jambo la mashule na jambo la elimu. Watu hawa kama hawakuwa na maadili mema na tabia njema, ilmu hii itakuwa haina faida yoyote, na itakuwa ni balaa kwa wazazi, ni balaa kwa jamii na ni balaa kwa taifa. Kitu cha kwanza ambacho nilishauri, nilisema kwanza ni kuvirudisha vipindi vya dini kwa nguvu mashuleni.
Kama tunataka tupambane na utoro mashuleni, tunataka tupambane na watoto wanaotoka majumbani hawaendi mashuleni, wanakwenda kuvuta bangi au wanakwenda kutumia madawa, au tukitaka tunusurike na mimba za utotoni, tukitaka tunusurike na uhalifu wa vijana wetu, vipindi vya dini virudi mashuleni kwa nguvu kubwa, na sio kipindi kimoja kwa wiki, la. Jambo la kwanza nilisema hilo. Jambo la pili nilisema la, vipindi vya dini viwe lazima, na kwa dini zote. Kwa hisia gani? Kwa hisia ya kwamba dini hizo zote, hakuna dini ambayo inalingania maadili mabaya. Hakuna dini, ziwe ni dini za mbinguni au ni dini hizi za hapa duniani, lakini hakuna dini ambayo inawalea waumini wake kwenye maadili mabaya. Inayoitwa dini inawalea watu kwenye maadili mema. Hakuna dini inawaumiza waumini wake wazungumze urongo. Hakuna kitabu cha Mungu kinachosema ua. Hakuna kitabu cha Mungu kinachosema zini. Vitabu vyote vya Mungu vinasema usiue, usizini. Ndio maelekezo ya vitabu vya Mungu. Kwa hizo lazima program za dini, vipindi vya dini viwe ni vipindi vya lazima mashuleni kwa dini zote. Na sitosahau maneno ya Nabii Ibrahim ambaye ni baba wa Waislamu, ni baba wa Mayahudi, ni baba wa Manaswara, ni baba wa Wakristo, ni baba wa dini zote za mbinguni. Alipomlilia Mungu, anamwambia Mungu, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Bakara 129. Ibrahimu anamwambia Mungu, hawa watu wangu wapelekee mtume. Katika hizo kazi za huyo mtume, wayuzakihim, awalee kimaadili. Allahu akbar. Ibrahim anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, watu wangu wapelekee mlezi ambaye atawalea kimaadili, wayuzakihim innaka antal azizul hakim. Kwa hivyo ndugu zangu, tukitaka na Watanzania wenzangu, tukitaka tutengeneze watoto wetu ambao ndio itakuwa ni taifa jema na taifa salama, lazima malezi ya kiroho yawepo katika senta zetu za elimu. Tunaishi leo kwenye ulimwengu mnaoita globalization, kwenye ulimwengu mnaoita ulimwengu wa utandawazi, kwenye ulimwengu mnaoita ulimwengu wa al-aulama. Leo kinachoonekana Marekani, kinachofanyika Marekani, kinachofanyika Uingereza, watoto wetu walioko vijijini Manarumango huko Uzaramuni ndani ndani wanaona yanayofanyika Uingereza. Kwa hivyo leo tabia, culture zinazofanywa Uingereza, Washington, ni kitu cha kawaida kuona tabia hizo hizo zinafanywa Manarumango. Ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu dunia imekuwa leo ni qaryatun wahidatun, ni kijiji kimoja. Sitaki ninakili uhalifu uliopo uzunguni, sitaki ninakili maadili yalivyoporomoka kwa 1000% uzunguni. Ndugu zangu wapendwa, hayo leo yanaonekana katika vijiji vyetu. Nini unachotarajia? Unachotarajia ni uhalifu ule ule ambao ulikuwa hauwezekani kwa kijana wa Kitanzania na mtoto wa Kitanzania, leo uko uwezekano wa kufanyika kwenye kijiji cha mbali cha Kitanzania, kwa sababu ulimwengu ni qaryatun wahidatun. Nani alifikiria kwamba kijana wa Kitanzania anaweza kunyanyua bunduki akamuua baba yake? Nani alifikiria katika maisha yake? Watu tuliozoea kuishi kwa amani, watu tuliozoea kuishi kwa mshikamano. Bali Tanzania hii, nakumbuka doria za maaskari wa Tanzania zilikuwa hazina silaha. Askari wakifanya doria, yani, angalia ule utulivu tuliokuwa nao. Askari wetu walikuwa wakifanya doria pia hawabebi silaha, labda kama ni bastola ina mmoja na imefichwa. Watu wenye umri wetu mpaka tumezeeka tumekuja kuona bastola juzi na kuona bunduki juzi. Yani ndiyo culture zetu na utamaduni wetu. Kwa hivyo ushauri wangu wa kwanza, vipindi vya dini kusomesha kwa nguvu kubwa, kurudisha kwa nguvu kubwa. Lakini jambo la tatu ambalo la kushauri na wizara inanisikia hapa vile vile nikisema haya na watapata habari muda sio mrefu, ni ushauri wangu muhimu na ninao mwingi katika ushauri huu, na hata Mheshimiwa Waziri wa Elimu akipenda kukaa na Maulana Jalala yuko tayari kumshauri katika hili.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jambo jingine la ambalo napenda hili linaweza likarudisha maadili mema katika shule zetu na vyuo vyetu ni kujaribu i'adatul wataniya, kujaribu kurudisha uzalendo. Sisi leo katika mashule yetu wanayosoma watoto wetu hawasomi Utanzania, hawasomi uzalendo. Roho ya uzalendo imevuliwa, haipo tena. Jaribu kurudi kwenye kipindi cha miaka ya nyuma ya marika yetu na kabla yetu waliosoma mashuleni, walikuwa wakiimba nchi, wakiimba taifa, wakiimba viongozi wa nchi, wakati wa mazoezi, wakati wa michaka michaka, wakati wa ngonjera, wakati wa kuimba mashairi. Haya yote ni mambo yanayowalea watu katika kupenda utu wao na nchi yao. Naomba rudie pointi muhimu sana, bado Wazaramu hamjanielewa. Kupenda utu wetu na nchi yetu. Kupenda utu wetu ni nini? Kupenda utu wetu ni kuthamini yale mambo yetu na kuyapa kipaumbele yale mambo yetu na kuyakadimisha yale mambo yetu. Kama hatuna ngonjera zetu ambazo zinasifu nchi, zinasifu mkuu wa nchi, zinasifu viongozi wa nchi, kama hatuna ngonjera zetu, badala yake unatarajia vijana wetu wa shuleni wawe na ngonjera gani? Watakuwa na ngonjera zile zile za Bob nani sijui Bob Marley, eh? Kuna wengine hawa kisasa siwajui. Kwa sababu ngonjera zimepotea. Hatuna ngonjera za kusifu taifa, hatuna ngonjera za kusifu viongozi wetu. Badala yake vijana watajifunza nini? Watajifunza ngonjera za ovyo ovyo. Hatuna mashairi. Leo yako wapi mashindano ya ushairi mashuleni mwetu na vyuoni kwetu? Iko wapi leo fasaha ya Kiswahili? Haya yote ni katika mambo yanayotengeneza utu wetu, lakini yanayojenga maadili yetu kama Watanzania. Sintosahau kipindi kile ambako mashuleni tulikuwa tuna bendi za mziki. Bendi hizi za mziki ni kwa ajili gani? Ni kwa ajili ya kutusifu sisi Watanzania, kusifu machifu wetu, kusifu babu zetu na kusifu nchi yetu na viongozi wetu. Leo hizi hazipo. Nini unatarajia? Tarajia kusifu wazungu, wa Marekani, Waingereza na wakoloni. Tarajia hilo tu, hakuna jingine.
Huwa naziangalia ngoma za Kiafrika, naziangalia ngoma zetu za Kizaramo zinavyoimbwa, maneno mazuri, namna ya kucheza, uchezaji wa kiustaarabu kabisa, kutikisa mabega na kupiga miguu chini. Naziangalia ngoma zetu kama vile chera, kiringongo, tinge. Ndugu zangu Wafipa walikuwa na ngoma yao nzuri kabisa, wanafunga vitu miguuni, wanapiga miguu, wanasifu viongozi wao na watu wao. Haya yote ni mambo yanayorudisha maadili kwa vijana na kwa watoto. Na ukiyatoa hayo, badala yake utarajie bongo flavor, miziki isiyokuwa na adabu wala sitara, ngoma ambazo huwezi ukazishuhudia na kuangalia ukiwa na wazazi wako wawili au mzazi akiwa na watoto wake. Lakini tumekubali wakoloni watuambie ya kwamba tinge hii ni ngoma ya kishenzi, lakini bongo flavor inayochezwa nusu uchi hii ni ngoma ya kisasa. Kwa hiyo moja ya jambo litakalorudisha maadili mema, maadili mazuri, tabia njema na kuwatengeneza watoto wa Kitanzania walioko mashuleni na vyuoni kuwa watu wa maadili mema, moja ni kurudisha uzalendo na utu wa Waafrika katika mashule. Mwisho nataka nikueleze, angalia uzuri wa maadili yetu na mambo yetu. Na hapa lazima tuchukue tahadhari kubwa sana. Sisi wa Afrika huwa tunaziangalia nchi za Ulaya kwamba ndio kiigwa, yani tunafanya bidii sisi ili tuwe kama wao. Lakini nataka niwaambie hivi, kuna nchi ambayo imeendelea kama vile Japani. Japani, tukizungumza nchi zilizoendelea tunazungumza Japani, lakini billahi alaik, wa Japani walioendelea ni kitu cha kawaida kuwaona mabinti wa Kijapani wasomi wanajiuza miili yao. Hayo ndiyo maendeleo tunayotaka sisi. Mwisho na kumalizia, Japani iliyoendelea huwezi kukaa miezi 6 kama huna kazi, utakufa kwa njaa. Miezi 6. Maendeleo haya yapi kama hatutorudisha vipindi vya dini kwa nguvu kubwa mashuleni, kama hatutorudisha uzalendo wetu kama Watanzania, kama Wanyamwezi, kama Wazaramo? Tutambue ya kwamba culture na tamaduni mbaya zitatutawala na mwisho tutapoteza kabisa mwelekeo kama vijana wema, kama taifa lenye watu wazuri na taifa lenye watu wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya Rabbi.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهم.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.